No, nimesha sign more than four, three deals already. Lakini kwanza kwa sababu ya corona tulichelewa sana kuanza, kwa sababu kampuni tulikuwa tumesign, lakini tulipaswa kusubiri kwa baadhi ya mikataba yangu na mingine hivi karibuni tu video nitakuita utaona.
Badili vipi lakini Mobeto Stylish?
Ah, inafanya vizuri sana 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 sana. Mawazo yangu ya kufungua Mobeto Styles, siyajutii. Siyajutii kwa kusema kweli. Nimekuwa na wateja ambao wananisupport vizuri sana na washukuru sana. Inafanya vizuri zaidi ya mimi nilivyokuwa nategemea ama nilivyokuwa natarajia wakati naanza. Na mwanzo siku zote huwa sio rahisi, especially kwa kazi ambayo ndo unaianza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kinaenda sawa kabisa.
Na Prado likaonekana imewezesha Prado, right?
Ndio.
Unamiliki, unaweza kushare na sisi kwa sababu watu waliona tu mtandaoni au na Prado na nini thamani, na ni wewe mwenyewe ama ni
Kila mtu anajua bei ya magari, I believe. Gari yangu siwezi kusema nimenunua kiasi gani, lakini I don't even know, you know girls, yeah.
ila ni ya mwaka gani?
So, but I bought it, I love it. 'Cause kuna magari fulani hivi kama matatu natamani sana kuyamiliki, so Prado ilikuwa mojawapo na sasa hivi namiliki, so tuamini katika ndoto zetu, obviously eventually, yeah, zitakamilika. Yeah.
Ulivunja na ile gari yako ya zamani ama hii ni mpya na ile ni
Niliuza ile gari yangu ile ya Vanguard ile nyekundu, nikaongezea pesa nikanunua Prado. Yeah.
Sawa sana, hongera bwana.
Nashukuru.
Unaonekana karibu na Natasha.
Tanasha.
Tanasha, I mean, sorry.
Yes. Yeah.
Hebu tueleze.
She's good peeps. She's a good person. So far nimeongea naye, yuko poa sana, and tunaongea sana kuhusu biashara kwa sababu kuna biashara fulani hivi ambapo mimi natakiwa nifanye na kuna biashara zake ambazo mimi zinakuwa zinanihusisha in one way or another, na pia tunaongea kwa sababu ya watoto, lakini mtu poa sana. Yeah.
Wakati yuko Tanzania anatoka na Diamond, mlikuwa mna ukaribu au ni umeanza baadaye kuachana na Diamond?
Yeah. Tulikuwa tunafahamiana before hajaanzana na Diamond, lakini wakati yuko na Dai hatukuwa na ukaribu. Hata hivyo ingekuwa a bit awkward, so yeah, but ni mtu poa sana sana sana.
Okay, na mna mipango nasikia kuwakutanisha watoto wenu?
Yeah. Eventually wale watoto ni ndugu, so eventually hata kama si today, hata kama tungekuwa sio sisi, ilikuwa tayari ishapangwa, yani you can see kwamba ni lazima watakuja kukutana. So muda ukifika sahihi wataonana.
So ni wewe utaenda kule au atakuja huku?
Ikifika video you know.
Na hizo biashara ni mnataka kushare biashara moja au?
Kuna vitu unajua unaweza kufanya kazi alafu vitu vyenu kuna baadhi vikawa vinashirikiana. Kwa hiyo in one or another mnabidi mconnect. Yeah.
Yeye anaimba.
I sing too.
Ehe.
Yeah, nimemtengenezea nguo nyingi sana. So yeah. Kuna vitu vingi. Yani I see you're trying to dig in but stop.
Collab. Vipi lakini ngoma mpya? Kwa sababu tulihamia kwenye kuimba na hatujasikia chochote mpaka sasa.
Nimetoa nime shoot my two videos ziko tayari, ninasubiri tu wakati muafaka nitoe, kwa sababu pia nina mpango wa kutoa my EP. Kwa hiyo nimeachia swala zima management. Kwa hiyo ikishanipa go ahead mtaona. So mashabiki, yeah, this year.
This year.
So mashabiki wangu tu wakae tu wawe ready. Kuna vitu vizuri sana vinakuja.
Okay.
Yeah.
Mashabiki watatamani kusikia comment yako kuhusu Zuchu kwa sababu ni msanii mpya wa kike.
Yeah. Yeah.
Una comment ipi?
Zuchu is super talented. Zuchu is definitely one of my favorite Tanzanian singers wa kike. She's good, she is talented, anafanya kazi sana kwa bidii, anajituma. It's all love here. Yeah.
Bana, umetisha sana.
Asante.
Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.